Saulo Pius Komba ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kipapa, nasimamia ujenzi wa shule mpya ya Kilango. Ujenzi wa shule mpya Kilango hadi kukamilika utakuwa umegharimu shilingi milioni 331 na laki 6. Fedha hizo zimepangwa kwa ajili ya shughuli zifuatazo: ujenzi wa jengo la utawala, ujengo wa vyumba 9 vya madarasa ikiwemo vyumba viwili vya madarasa ya awali, lakini pia kuna ujenzi wa matundu 6 ya vyoo ya awali ambapo matundu matatu ni ya wavulana, matundu matatu ni ya wasichana. Lakini pia tunategemea kujenga vyumba nane, matundu 8 ya vyoo. Kati ya hayo matundu 4 ni kwa ajili ya wasichana na matundu 4 kwa ajili ya wavulana. Tunaishukuru serikali kwa kutupatia fedha hizo, kwani zitakuwa zimegawa watoto, zimepunguza population ya shule mama kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu shule mama ilikuwa na wanafunzi zaidi ya 750. Kwa hiyo tunategemea baada ya ujenzi kukamilika, zaidi ya robo ya wanafunzi watakuwa wamepungua kutoka kwenye shule mama. Tunaishukuru sana serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Na kwa majina naitwa Noela Jonathan Kapinga. Kwa majina naitwa Noela Jonathan Kapinga, nafundisha shule ya msingi Kipapa. Ujenzi huu umetusaidia kwani ile shule waliokuwa wanasoma watoto walikuwa na umati mkubwa sana watoto, na pia walikuwa wanatoka mbali na shule. Kwa hiyo ujenzi huu umetusaidia watoto waliokuwa wanaoishi maeneo haya watapata unafuu wa kuja shuleni, maanake ujirani ule umesaidia kutoka maeneo wanayoishi. Kwa hiyo imesaidia sana. Kwa hiyo tunashukuru kwa kupewa ujenzi huu, maanake hawa watoto wengi walikuwa hawapendi shule, hasa wale watoto wa awali, kutokana na umbali wao kutoka nyumbani hadi maeneo ya shule.